Habari na usisahau kugusa neno subscribe ambalo liko chini ya video yetu, kisha weka alama ya kengele kwa ajili ya kupata habari zaidi zile za michezo pamoja na afya kwa wakati. Na kufuatia habari mbalimbali za usajili pamoja na tetesi kwa vilabu vikubwa vikiwemo Simba, Yanga, Azam, Singida na vinginevyo vingi. Habari ambayo kwa sasa inaumiza vichwa vya wengi ni juu ya usajili wa Fiston Kalala Mayele ambaye alikuwa akikitumikia klabu cha Dar es Salaam Young Africa, na habari za ndani zinasema klabu hiyo ipo katika mazungumzo naye, mazungumzo makubwa kabisa juu ya kutia kandarasi nyingine kuendelea kuitumikia klabu hiyo, kwani mkataba wake tayari umeshakwisha na tayari ameruhusu mazungumzo na klabu hiyo. Lakini zipo tetesi ambazo pia ni taarifa ambazo ni za kuaminika, na ni kwamba klabu ya Simba nayo imeingiza mkono ili iweze kuangalia kama inaweza kupata kandarasi na mwamba huyo mzee wa kutetema. Na ni kwamba klabu ya Simba imekubali kutoa milioni 600 kwa ajili ya kumnasa mshambuliaji Fiston Kalala Mayele, huku akiandaa kitita cha shilingi milioni 40 kama mshahara kwa mwezi. Mpaka sasa Yanga wamempa ofa shilingi milioni 35 kama mshahara kwa mwezi, lakini pia dau la kuongeza mshahara la milioni 150 kama ataweza kusaini mkataba na klabu hiyo. Hivyo Kalala Mayele yeye bado hajatoa msimamo wake juu ya kwamba je, ataendelea kukitumikia klabu cha Dar es Salaam Young Africa ama anaweza akaangalia fursa nyingine, hususan kwa vilabu ambavyo vimeweka dau zao pembeni, anaweza akashawishika kwa namna moja ama nyingine. Lakini tu ni kwamba tambua klabu ya Simba Dar es Salaam imevutiwa na kumsajili Fiston Kalala Mayele ili aweze kukitumikia kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, kwani kwa hadhi ya Mayele anaweza kukitumikia klabu chochote kwa hivi sasa Afrika. Hivyo hakuna ambaye hahitaji kwenye kikosi chake kuwa na namba 9 pale mbele akasimama Mayele ambaye anao uwezo mkubwa wa kuzifumania nyavu, akimaliza ligi kuu na magoli 17 na kuchukua kiatu cha ufungaji bora. Lakini pia kule katika mashindano ya Kafu Shirikisho alimaliza akiwa na magoli 7, ambaye ndiye kinara wa magoli barani Afrika katika mashindano hayo. Hivyo Fiston Mayele kwa hivi sasa ni bidhaa gari sokoni na kila mtu anaiona. Klabu ya Yanga wanapaswa kutuliza kichwa katika mazungumzo na mwamba huyu Fiston Kalala Mayele ili waweze kuleta makubaliano na kuweza kusalia katika kikosi hiko. Lakini pia vilabu ambavyo vinaendelea kumfuatilia Mayele navyo vinaweka tension kubwa kwa klabu ya Yanga na kufikia maamuzi ambayo yatafanya aidha abaki ama aweze kuondoka. Fuatilia tu taarifa zetu, tutakujuza kwa wakati kila linalojiri kuhusiana na usajili katika ligi mbalimbali Tanzania bara na nyinginezo nyingi. Lakini pia zipo taarifa za afya ambazo tayari tumeshaziweka kwenye chaneli yetu, uweza tu kuzitembelea uweze kujifunza mengi bure kabisa, na kama una swali unaweza kutuuliza. Subscribe tukisha alama kengele kwa ajili ya kuendelea kupata habari zetu kwa wakati.